Sema kweli, hayo ndo maisha ambayo mimi ninaishi. Yaani ninaishi maisha magumu dada yangu, ninaishi maisha magumu kiasi kwamba yani hata kuelezea wakati fulani nakuwa nashindwa, lakini ukweli ndio kwamba ninaishi hivyo. Ingekuwa ni mtoto mdogo angekuwa akikaa ndani analia tu, kwa sababu mtoto wa kiume najikaza, nitafanya nini?
Usijali. Lakini elewa wewe ni mwanamume. Sawa? Na unatakiwa utumie wanaume wako.
Najua yaani hilo nalitambua vizuri sana. Yaani dada yangu, kuna wakati fulani nakaa nafikiria, nawaza, yaani nahisi sijitambui hata hisia zangu. Yaani wakati fulani hata jinsia yangu yenyewe sijui, kwa sababu mwanamke anachonifanya yule mimi mwanamke, ni mapenzi tu ambayo mimi ananitesa juu yake. Kiukweli nampenda sana Monica mke wangu, nampenda sana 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 sana, na yeye anatambua, ndio maana ananifanyia kitu cha namna hiyo.
Pole sana. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nitakusaidia, sawa? Unanielewa eh? Nitakusaidia, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Sawa, lakini kikubwa ambacho kinaniumiza na sababu ya msingi ambayo inasababisha anifanyie hivi ni kwa sababu mimi natoka kwenye familia ya kimaskini. Mimi mwenyewe fukara kabisa, sina uwezo. Kikubwa kingine ni kwamba sijasoma, ni kati ya watu ambao kupata nafasi ya kusoma. Elimu yangu mimi ya standard 7 tu, sina kitu. Lakini mke wangu kasoma, na kumsomesha mke wangu mimi ndio nimemsomesha kwa pesa yangu mimi. Nimedunduliza, napata hichi kidogo, nachukua hichi naunganisha hapa ili mke wangu asome, ili tuweze kuepukana na hii hali ambayo tunaishi. Lakini tangu amepata elimu yake na kumtafutia hiyo kazi kwa huyo rafiki yangu mdogo wangu, akasema muweke huyu mke wangu ili tuweze kupambana na hii hali ya maisha. Yaani imekuwa balaa.
Usijali. Pole sana. Sasa twenzetu, kesho asubuhi njoo ofisini kwangu nikupatie kazi nzuri ya kufanya ili ujikwamue na hii hali. Umenielewa eh?
Kweli? Nashukuru sana yangu yani. Mke wangu.
Please, tulia basi, tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Najua jinsi gani nauma, lakini tulia basi.
Mke wangu, sister, but
Tulia sasa.
yule ndo ase.
Please, tulia. Sawa? Cool down. Najua jinsi gani nauma, lakini tulia basi.
Mke wangu, sister, but
Tulia sasa.
yule ndo ase. Nipishe.
Yaani utoke huko ulipotoka saa 8 za usiku sasa hivi unaniingilia ndani unaniambia nikupishe. Uende wapi? Ukalale wapi? Kwenye nyumba ya nani?
Nitakuzibua makofi.
Huwezi kunizibua wewe.
Haki ya Mungu nitakuvunja vunja Monica.
Huwezi kunivunja wewe.
Ungejua kitu ambacho kipo katika moyo wangu, usingenizuia Monica. Sijawahi kukushika nikakudunda.
Huwezi kunidunda wewe.
Sijawahi kukutandika makofi Monica.
Unieleze umetoka wapi sasa hivi? Umetoka wapi?
Siwezi kuambia wewe mbwa.
Afu unaniita mbwa?
Yes.
Mimi mbwa?
Wewe mbwa. Wewe mchafu Monica.
Kitu gani mnagombea saa hizi usiku wote huu? Watu mpaka tunashindwa hata kulala jamani. Hata hizo nyimbo zingine huko si wanasikilizeni nyie?
Mama huyu anatoka huko alipotoka saa 8 za usiku alafu anakuja namuuliza umetoka wapi, ananiita mimi mbwa. Mimi mbwa?
Wewe Jesse, umekuwa na kiburi kiasi hicho?
Sasa ndio muda wa nyinyi kukaa na kuzungumza. Jadilini kwa nini niko hivi. Lakini wewe mbwa wewe.
Mimi sio mbwa. Mimi sio mbwa nakwambia.
Wewe ni
Na usiniite mbwa.
Wewe mchafu wewe.
Mwenyewe.
Unapita unakula vitu vichafu.
Mimi sio mchafu. Na ukome.
Come.
Mbona ghafla bila appointment, eh?
Appointment tutafanya nayo mara wako Monica.
Jesse, mbona sikuelewi?
Utanielewa. Brown, wewe sio kunifanyia hivyo mimi. Wewe sio kunifanyia hivyo mimi Brown. Nilikotoka mimi na wewe haustahili kabisa kunifanyia hicho ambacho unanifanyia. Kwa nini unanifanyia hivi Brown?
Hivi Jesse, uko sawa kweli? Mbona unazungumza mimi sijui unazungumza vitu gani?
Utaelewa. Brown, utaelewa. Utaelewa vizuri tu. Yule ni mke wangu, kwani unatoka naye? Kwani unatoka na mke wangu Brown? Nimekukosea nini Brown mimi? Nimekukosea nini mimi Brown? Nilichokosea hasa nini? Kwa macho yangu nimekuwa natoka na mke wangu hotelini, mnashuka ngazi. Basi mnashikana, mkishikana kawaida. Mshikana na mke wangu kimapenzi. Dhahiri inaonekana kabisa mnataka kufanya kitu gani pale. Brown, umenikosea sana Brown. Umenikosea sana. Yule ni mke wangu, unatambua mimi nampenda sana. Najua una la kuzungumza. Una cha kuzungumza kwa sababu unatambua fika kwamba ulichokitendea sio sawa. Unatambua wazi kwamba umenikosea. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unautesa moyo wangu Brown? Nimekosea nini mimi wewe? Au msaada wangu, kumbuka tulikotoka. Why? Kwa nini? Brown, sijaja kwa ugomvi. Nimekuja kukueleza kwamba natambua fika kitu gani ambacho unakifanya. Natambua ukweli wote ambao unaofanya. Na kuagiza. Mwambie kimada wako kwamba natambua kila kitu ambacho mnakifanya. Mungu awabariki sana.
Tumekwisha.
Babe tena. Unanitisha.
Jesse anajua kila kitu. Na ninavyokuambia jana ametufuma hotelini ila sisi hatukumuona.
Tume.
Ninavyokuambia muda mfupi uliopita alikuja hapa ofisini kwangu na amenieleza yote. Na ameniambia nikwambie wewe.
Mungu wangu. Hali mbaya.
Tena mbaya sio kidogo. Kwa sababu kweli ni kwamba Jesse anajuana na mke wangu vizuri. Na mke wangu akijua tu haya yote mimi nitakuwa nimekwisha. Si unajua kampuni ni ya mke wangu lakini.
Babe unanitisha.
Sio kama nakutisha. Switi, hiyo ndo hali halisi. Sasa wewe fanya ufanyavyo, tafuta jinsi ya kumtuliza mumeo. Oh my God, hata sijui nitafanya nini.
Usijali bwana, kila kitu Mungu anapanga.
Unajua tatizo dadangu, hufahamu kiasi gani mimi nampenda Monica. Nampenda sana mke wangu. Sana, yani nampenda mke wangu. Lakini naweza kukaa wakati fulani najiuliza, mke wangu nimefanya kitu gani kibaya ambacho ananihukumu namna hii?
Unajua sisi wanawake tumeumbwa na tamaa sana. Inawezekana hata yeye ameingia mkenge, ndio maana anakuonyesha dharau za namna hiyo.
Sawa. Lakini anavyonifanyia sio. Yaani wakati fulani nafikiria kwamba hapa nirudi nyumbani. Kweli nirudi, na najiuliza mara mbili mbili kwamba nirudi nyumbani. Nikifika nyumbani tu utafikiri nimeingia jela, sio jela ya wapi ambayo nimeingia. Yaani hubu, kelele, manyanyaso, dharau. Yaani natamani ningeenda kukaa sehemu ambayo siifahamu hata kuifikiria, kwamba nikakaa hiyo sehemu mwezi mzima, yaani nisipate buguza yoyote, nikae kwa amani na upendo. Basi labda ndoto yangu inaweza ikatulia.
Sikiliza, nakuomba mimi leo nenda nyumbani. Uone atachukua maamuzi gani. Na lote atakalotokea huko nijulishe.
Sawa, nashukuru kwa mawazo yako na nitalifanyia kazi. Asante pia kwa kinywaji. Kitu kikali acha niende. Haya basi sasa. Mimi nitakujulisha.
Haya, wewe nijulishe kila kitu, sawa?
Haya.
Naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekosa.
Sirudii tena.
Kwa kosa gani mke wangu ambalo mimi nimekukosea? Sijui umekosa nini. Sasa siwezi kukusamehe tu wakati sijui umekosa kitu gani. Siwezi kusamehe kitu ambacho sikijui.
Usinifanyie hivyo. Mimi ni mke wako, unajua nilichokosa na ndio maana naomba msamaha.
Jesse, naomba tusamehe sana mkwe wangu. Tusamehe.
Mimi nanishangaza. Nanishangaza sana kwa sababu mimi sijui kitu gani ambacho nyinyi mmekosa. Mimi ni wasamehe kitu gani? Ningekuwa najua kitu gani mmekikosea, mimi ningejua ni wasamehe, lakini hamjanikosea. Nitaanzaje kuwasamehe watu ambao sijui wamekosea kitu gani? Kingine ni kwamba naomba mnionee huruma kidogo jamani, nikapumzike, nimechoka sana. Kuna vitu vingi sana kichwani mwangu nahitaji kuvifanyia kazi. Tafadhalini naomba niache kidogo nikapumzike.
Mama, mwenzio mwanao maji yamenifika shingoni, niombe msamaha kwa mume wangu.
Monica, maji yameshamwagika lakini niko pamoja na wewe. Hili litakuisha tu.
No. Wewe niache niendelee kufanya kwa sababu mimi nishazoea kufanya hivi, nafanya hivi vitu siku zote, napika na usafi mdogo tu na deki mimi humu ndani. Kitu cha kawaida, alafu mimi mwenyewe nishajizoeleaga kufanya kitu namna hii. Alafu kuchukulia ushajiandaa, ungefanya utaratibu wa kuelekea tu kazini.
Acha nikusaidie baby. Usinifanyie hivyo mume wangu.
Mimi siwezi kufanya kitu chochote. Unaweza kufanya kitu gani? Mimi hapa, mimi maskini ya Mungu Jesse, nitakufanya kitu gani mimi? Sio cha kufanyia hivyo. Labda huyu ambaye anakusubiria huko ofisini. Tena ungefanya kitu kimoja tu kwamba ungeenda, fanya haraka uende kwa sababu unaona kama unaelekea usiku tu. Fanya utaratibu wa kuelekea huko.
Jesse amenipigia simu kwamba ana mpango wa kuniharibia kwa familia yangu.
Hey, unasema kweli?
Sasa sikia, mimi nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu Monica. Mimi na wewe kuanzia leo basi. Isitoshe na kuhusu kazi, naomba tu katafute sehemu nyingine. Sipendi kuja kuharibu yani kabisa, wala sitaki ushahidi. Please, naomba nielewe. Mwanzo na mwisho.
Hebu baby please usinifanyie hivyo. Nitaumbuka mjini. Mimi nitaishije hapa mjini unafikiri? Okay, basi fine. Naomba unisaidie kitu kimoja. Tuachane mapenzi, tuache mapenzi, tuache kabisa mahusiano, tuache kila kitu. Lakini naomba usinifukuze kazi, please. Nitaumbuka, usinifanyie hivyo baby.
Hilo halina mjadala Monica, siwezi. Sawa. Na hiyo ilikuwa ni taarifa tu, lakini barua yako iko tayari. Mimi siwezi kabisa kuendelea na wewe. Yaani I'm so sorry, siwezi na kamwe sitoweza. Siwezi kugombana na familia yangu kwa sababu yako. Kwa hiyo naomba tu nenda mama. I'm done. I'm done.
Kazi ndo kama hiyo nimeshakupatia. Ni juhudi zako tu wewe mwenyewe. Sawa? Unachotakiwa uje kazini saa 2 kamili asubuhi.
Sawa, mimi tena dada. Yaani hapo kufanya masuala mimi hapa saa 1:30 tu niko hapa. Hata hivyo nashukuru sana kusema kweli. Yaani kwa elimu yangu ilivyokuwa ndogo dadangu, alafu umenipa kazi nzuri, nalipwa mshahara mzuri. Yaani kusema kweli namshukuru sana Mungu na Mungu aendelee kukupa kuzidishia zaidi.
Usijali, kama nilivyokuahidi kukusaidia, nitakusaidia. Na usisite ukiwa na jambo lolote lile linalokutatiza, unaona linahitaji kusaidiwa, wewe niambie, nitakusaidia. Nipo kwa ajili yako. Sawa?
Dada. Kwa hiyo vipi kuhusu kuhamia kwako kesho? Kwa hiyo ni vile vile ambavyo tulikuwa tumeongea au kuna tofauti kidogo?
Ni kesho. Wala usijali, haina shida, sawa? Yeah.
Yaani mama, nimeamini kweli mwanaume hubadilika kwa sekunde chache sana. Yaani Brown alivyonibadilikia, nafikiri sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Lakini Monica, si unakumbuka? Mimi nilisema mapema Monica, haya mambo haya uyafanye kwa umakini wa hali ya juu. Haya mambo kuna siku haya yatakuja yatabumbuluka, unaona sasa? Mimi mwenyewe hapa najisikia vibaya. Yaani sina hata la kusema, sijui hata nitaongea nini.
Mama, najuta mwanao, najuta. Kazi sina, mume sina. Nilikuwa namdharau Jesse, lakini ndo mwanaume anayonipenda. Najuta mimi kumwonyesha dharau.
Lakini wewe Monica, kwani sisi tulianza kuishi na maisha mazuri kama hivi? Tumeanza na maisha mengine kabisa. Sasa kama Mungu hakutaka na imeshakuwa hivyo, tutafanyaje? Turudi kwenye maisha yetu yale yale. Au pengine Mungu anaweza kukusaidia ukatafuta kazi sehemu nyingine ukapata. Lakini tayari utakuwa ushajifunza kutokana na makosa. Na hapo sasa ndo tujue umuhimu wa mume na kibuzi. Kwa sababu mume ana umuhimu wake kama ilivyokuwa mizizi na mti ili mti uendelee kukua. Na Mungu afungi milango yote mwanangu. Akifunga mlango dirisha liko wazi, utapita tu wala usiwazi. Mimi mwenyewe hapa naona ndio tushaumbuka tena.
Brown, samahani kwa usumbufu. Najua nakusumbua, lakini sipendi iwe hivi. Nateseka sana Brown. Sina msaada mwingine zaidi yako. Wewe ndio uliokuwa unanisaidia. Ukizingatia mume wangu ameondoka nyumbani, sijui hata alipoenda. Please Brown, naomba ufikirie upya.
Yaani tena Monica, naomba nisisikie kabisa swala la mahusiano kuhusu mimi na wewe. Mimi na wewe imebaki history tu. Sawa? Yalishapita. Na hilo swala la kazi yani nakuomba tu usahau. Siko tayari kabisa kugombana na mke wangu kwa sababu yako. Never on earth.
Please Brown, sina sehemu nyingine yoyote ya kukimbilia.
Monica, mimi naona unanipigia tu makelele. Kama umemaliza kuongea kilichokuleta hapa, tafadhali mlango uko wazi, naomba uende. I'm sorry, nina kazi nyingi za kufanya.
Ni Brown wewe ninayekufahamu au naota?
Yeah, kwani unanionaje? Nimekuwa yellow.
Mungu atanisaidia.
Oh yeah. Naomba uende.
Lisa. Lisa. Time time bwana, time time. Muda unaenda. Yaani mkishakaa kwenye kioo, yaani mnataka kutazama upande wa huku, mradi tu mtucheleweshe cheleweshe tu, eh? Hivi kwa nini? Lakini leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja dadangu, cha msingi sana ambacho naona kama nakisahau. Lakini leo nataka nikwambie kitu kimoja. Umenibadilisha kupita maelezo. Yaani sasa hivi najiona ni mtu wa tofauti kabisa. Yaani nikijitazama niko tofauti kabisa yani. Aisee, nashukuru sana. Sana, nashukuru wewe.
Asante kwa kushukuru. Ushaanza masiara sasa.
Kumbe Mungu akitaka kufanya jambo lake hamna mwanadamu ambaye anaweza kuzuia. Yaani anafanya tu. Najiuliza kitu kimoja. Kama yale matatizo wakati yananipata ningekuwa niko mbali na wewe, hivi ingekuwaje? Ningekuwa wapi leo hii? Unajua ningefanya kitu kibaya sana. Yaani kusema ukweli nakushukuru mno.
Unaamini Mungu amtupi mja wake? Humpa kila mtu amwombaye.
Naamini sana, naamini sana mno yani. Lisa nakupenda.
Na mimi nakupenda.
Shoga yangu, hebu nipe habari kamili maana kwa simu hata nilikuwa sikuelewi.
Monica, huwezi kuamini, ila inabidi kukubaliana na matokeo.
Hebu niambie ukweli yani. Usinifiche chochote, mimi nimeshazoea.
Jesse ana mwanamke na wanafanya kazi ofisi moja huko Posta. Kila siku mchana wao wanaenda kula lunch restaurant moja hivi. Mimi ndio na mishemishe zangu na waona. Yaani kila siku ishakuwa too much kabisa.
Kwa hiyo ina maana ni kila siku wanakula lunch wote.
Yaani ishakuwa too much shoga yangu.
Kesho unaweza ukanipeleka kwenye restaurant.
Biashara shoga yangu, mimi na wewe tena, usijali. Panga tu siku tutaenda.
Yaani huyo mwanamke mimi sijui nitafanya nini. Natamani ni kukuche haraka. Yaani na hasira, labda wasije.
Monica, nakuomba usije kufanya fujo kabisa. Mimi sijakuleta kufanya fujo, nimekuleta kuangalia. Mimi mambo ya ugomvi sipendi kabisa.
Nitamfurahisha.
Ah bwana, mimi mambo ya ugomvi siyapendi.
Hatua kidogo basi, kidogo tu jamani.
Mume wangu.
Nani mume wako wewe? Eh? Mimi naitwa Jesse na huyu ni mke wangu na nampenda sana. Au umenifananisha? Eh? I love you babe.
Wewe ni mume wa mtu na mimi ni mke wako. Upaswi kabisa kufanya ujinga kama huo mbele yangu. Afu wewe malaya. Nisikize nikwambie.
Nani malaya? Tena ukome na uelewe kuwa huyu mume wangu wa ndoa. Upo?
Ah, sikiliza dada yangu, hata kusema kweli hata jina lako silijui, kwa hiyo utanisamehe kukuita dada. Ni kwamba huyu ni mke wangu na namheshimu sana. Na kusamehe kwa kuwa umefananisha. La sivyo nikikutandika makofi kumuita mke wangu malaya. Please naomba ungeenda tu. Tupishe tuendelee na starehe zetu. Samahani.